Kristo tumaini letu. Mwashamu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Baba Dekano wa Dekania ya Mtakatifu Petro Mtume, mapadre wote tulioshiriki ibada ya misa takatifu, watawa, viongozi wa kamati tendaji halmashauri ya walei jimbo na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi ikiwa ni siku njema na yenye baraka kubwa sana, kwanza tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, yeye aliyetuumba akatujalia uhai, akatupatia maisha, lakini pia anatuongoza kwa upendo wake mkubwa, na hivyo tunamrudishia sifa na shukrani kwa niaba ya wanaparokia mpya wote. Lakini pia nipende kukushukuru wewe Baba Askofu Mkuu kwa upendo wako na kwa maongozi yako ya kiroho katika jimbo letu kuu la Dodoma, mpaka kuamua kutupandisha hadhi kutoka ngazi ya kigango mpaka parokia teule na leo hii kuwa parokia kamili. Asante sana kwa upendo wako na uchungaji wako. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa niaba ya waamini wote wa parokia hii mpya ya Mtakatifu Petro Klaveri. Tuwashukuru na washukuru marafiki zetu wote waliotusaidia katika maandalizi ya siku hii ya leo, tukiunganisha nguvu za marafiki zetu, lakini pia nguvu kutoka kwa waamini wa parokia hii ambapo wamejitoa kwa hali na mali, kwa kuchangia fedha, kwa kutoa ushauri, lakini pia katika sala kwa kipindi cha miezi kadhaa tangu ulipotoa tamko kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 9 tutakuwa parokia mpya. Pende kuwashukuru nyote. Lakini tunapopandishwa kuwa hadhi ya parokia, kama vile Kristo mwenyewe katika mafundisho yake anavyotuambia kwamba aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Na hivyo katika ngazi ya parokia kwamba tuna deni kubwa zaidi kuliko kule tulikotoka katika hali zote. Kwanza ushiriki wetu wa kiroho hapa kanisani, lakini pia ushiriki katika ngazi ya jimbo, pande wa vyama vya kitume kama WAWATA, UWAKA, VIWAWA na Utoto Mtakatifu. Tumekuwa tukilegalega kwa kiasi fulani, lakini sasa tumepata nguvu ambayo kama tulikuwa tumelala usingizi, basi sasa ni wakati wa kuamka, kuonesha uhai wetu ndani ya kanisa letu takatifu Katoliki la Mitume. Nipende kutoa shukrani hizo kwa wote walioshiriki katika maendeleo ya parokia hii mpya. Kama mwanzo tulivyokuwa tukisema kwamba tukifata mfano aliotoa Martin Luther Jr. aliposema kwamba asiyeweza kuruka basi akimbie, asiyeweza kukimbia basi atembee, asiyeweza kutembea basi atambae, lakini tu ahakikishe kwamba yupo katika mwendo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndivyo tulivyofanya mpaka tumefika hapa.
Lakini zaidi ya hapo, maendeleo ya parokia hii mpya naweza kusema kwamba tunaweza kuyafananisha na nadharia ya kisayansi inayoitwa quantum theory, ambapo inaelezea mwanga unavyosafiri. Tukiwa darasani tunaambiwa kwamba mwanga unasafiri katika mstari ulionyooka. Lakini quantum theory inatuambia kwamba mwanga wa jua huwa hausafiri kwa mfululizo, lakini huwa unasafiri katika vipati vidogo vidogo ambavyo ndivyo vinaitwa quanta. Katika maendeleo ya parokia yetu hii huwa tunajipangia malengo ya mwaka mzima, lakini ili kufikisha malengo hayo huwa hatusubiri mwisho. Tunaanza pale mwanzo tulipoanzia. Nikitoa mfano mdogo tu, wakati tunaanza ujenzi wa nyumba ya mapadre, tulipokuwa tumekaa kikao cha kwanza cha maamuzi, aliyethubutu ni mwenyekiti wetu, ambapo alisema tumeamua kuanza ujenzi wa jengo nyumba ya mapadre, lakini hatuna chochote, hatuna fedha yoyote. Lakini kwa uthubutu wake aliweza kuongea na wadau kadhaa kwa kufanya mali kauli. Alienda kwa mtu anayefyatua tofali akamwambia, ninaomba tofali 7,000 za kumaliza nyumba. Na yule mtu alimwamini akatoa. Akaenda kwa mtu anayeuza simenti akasema, ninaomba mifuko 100 ya simenti, baada ya muda tutarejesha. Na tukiwa katika kikao cha kufanya uamuzi wa kujenga nyumba ya mapadre, basi tulianza kuona tofali zinashuka, mchanga ukiletwa na pia theluji ikija. Na hakika baada ya miezi mitatu nyumba yetu ilikuwa imekwisha simama boma. Na baada ya hapo vile vipande vidogo vidogo, kila mtu kadiri ya uwezo wake alivyotoa, tulianza kurejesha madeni tuliyokuwa tukidaiwa, na mpaka tunamaliza mwaka tulikuwa hatuna deni lolote lile. Na baada ya kumaliza nyumba ya mapadre, watu wenyewe waliingia hari na moyo wa kujitoa zaidi. Walianza kwa kusema, nyumba ya mapadre inakaaje katika uwazi? Tuanze kwa kujenga fence nyumba ya mapadre. Lakini baraka ya kujenga fence nyumba ya mapadre ndiyo ikazaa fensi au uzio wa kuzunguka kanisa zima. Familia zilijitolea, watu binafsi walijitolea, jumuiya pia ilijitolea kuona kwamba kila mtu na kila mmoja anashiriki katika ujenzi wa parokia au wa eneo la kanisa letu. Na zaidi ya hapo, wakati wa maandalizi ya kuwa parokia, kila mmoja alitoa kile anachoweza, kila mmoja kwa uwezo wake. Wapo waliokuwa na uwezo wa kutoa zaidi ya milioni, wapo waliokuwa na uwezo wa kutoa 500,000, wapo waliokuwa na uwezo wa kutoa 100,000, wapo waliokuwa na uwezo wa kutoa 50,000. Lakini tukaona kwamba kanisa la Kristo ni la kila mtu. Tukaomba kwamba kila mmoja aweze kushiriki katika ujenzi wa kanisa letu walau kwa kuchangia shilingi 5,000. Na Baba Askofu, katika maendeleo unayoyaona mpaka siku hii ya leo, kila mbatizwa katika parokia hii mpya amechangia, ikiwemo waliobatizwa leo kwa kuchangia kiasi cha shilingi 5,000. Kwa hiyo tunaona kwamba kila mmoja ameshiriki kwa kadiri ya uwezo wake. Nipende kutoa shukrani hizo. Lakini sambamba na hilo, Si kwamba watu hawachoki kutoa, wakati mwingine wanajiona wamechoka, na wanapokuwa wamechoka huwa nawapa neno mfano wa kina mama wanaokwenda katika sherehe ya harusi. Anapoondoka nyumbani amevaa kiatu kirefu cha mchongoko, lakini baada ya muda anaona kiatu kimembana. Anapoona kiatu kimembana, niliwauliza, je, kiatu kikikubana huwa unakitupa? Eti akina mama huwa mnatupa viatu vinapowabana au vinapoumiza miguu? Lakini siri mojawapo, huwa wana viatu vya ziada vilivyo flat chini. Baada ya kuona wamechoka na maumivu, huwa wanavaa viatu vinavyowawezesha kutembea vizuri kurudi nyumbani. Vivyo hivyo, kuona kwamba hatuchoki, hatutupi viatu, hatukai chini, tunaendelea na safari, huwa tunabadili viatu kuendelea na safari yetu, kuona kwamba hatubaki wala haturudi nyuma. Asanteni sana kwa moyo wenu wa ukarimu na moyo wa kulipenda kanisa. Na kubwa zaidi katika majitoleo ya maendeleo ya parokia hii. Wengi huwa wakisikia michango huwa wanakimbia na kuhama kuhamia sehemu nyingine za kusali, na wengine huthubutu hata kuhama madhehebu. Lakini kwa hapa, kwa watu wengi imekuwa tofauti. Ni kama vile mtu anapokunywa kileo au kilevi. Kadiri unavyokunywa ndivyo unavyotamani kuendelea kunywa. Tofauti na maji. Maji ukinywa glasi mbili unachoka, una kiu yako inakatika. Lakini pombe unaweza ukajikuta umemaliza kreti zima na bado unaendelea kuhitaji. Lakini katika majitoleo ndani ya parokia hii mpya, kadiri watu wanavyotoa na maendeleo yanavyoonekana ndivyo wanavyotamani zaidi. Katika hilo nipende kuwashukuru na Mungu awabariki sana. Nipende kuwashukuru vyama vya kitume ndani ya parokia yetu, UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Mtoto Mtakatifu na Karismatiki. Pia jumuiya ndogo ndogo. Katika majitoleo ya kanisa, jumuiya ndogo ndogo huwa na sehemu yake, lakini pia vyama vya kitume huwa na sehemu yake. Lakini nipende pia kuwashukuru kamati tendaji. Kila mmoja ninaweza nikasema sifa yake kwa kadiri ya utendaji wake. Niseme tu kwa ufupi. Nipende kumshukuru mwenyekiti wetu Dr. Adora Due, kwanza kwa uthubutu wake na uhamasishaji wake wa maendeleo ya kanisa. Huwa ana moyo wa kujitolea yeye mwenyewe, lakini ana moyo wa kuwahamasisha wengine. Asante sana baba. Pende kumshukuru mwenyekiti msaidizi wa parokia yetu katika moyo wake wa kufuatilia mambo yanayoendelea hapa parokiani na hasa katika swala la liturujia na mambo mengine, na pia mwenyekiti anapokuwa hayupo, yeye anakuwa mstari wa mbele katika kuongoza parokia yetu. Asante sana mwenyekiti msaidizi wa parokia. Simama wakuone labda. Baba Askofu Mkuu, pia nipende kutoa shukrani kwa katibu wetu wa parokia ambaye hayupo, lakini pamoja na kutokuwepo kwake mara nyingi katika safari zake za kikazi serikalini, lakini mara zote anapokuwa amerudi katika safari zake, kabla ya kufika nyumbani kwake, huwa anafika kwanza hapa kanisani kuona nini kimefanyika, nini kinahitajika na nini kinaendelea.
na mara zote anaporudi huwa sio mgeni wa yale yote yanayoendelea katika parokia yetu. Nipende kumshukuru pia mwenyekiti msaidizi. Naomba usimame, katibu msaidizi. Naomba usimame katibu msaidizi. Naona ametoka. Lakini katibu msaidizi ana sifa yake. Mtu anapofika kwa mara ya kwanza katika mazingira ya eneo letu, huwa kwanza anapigwa na mshangao kwa uzuri wa mazingira, lakini pia kwa nakshi mbalimbali ndani ya kanisa, lakini pia katika nyumba ya mapadre na zaidi katika jengo letu la ofisi za parokia. Huwa nikiongea naye, nataka tuwe na kitu fulani, huwa anakibadilisha na kuwa katika kitu cha uhalisia. Mara ya kwanza nilipoongea naye nilimwambia kwamba ninatamani kanisa letu liwe na altare nzuri, liwe na tabernakulo nzuri, na nikajaribu kumuonesha picha kwa namna ninavyohitaji. Basi aliweza kufanya na altare yetu ikaonekana kwa namna ilivyo. Lakini pia nilimwambia kwamba mwaka juzi na mwaka jana tulikuwa na michezo katika eneo letu la viunga hivi vya parokia. Siku ile ya mwisho tunamaliza michezo, nikamwambia kwamba mwaka huu utakuwa ni mwisho wa kufanya michezo katika eneo hili. Ninatamani kwamba mahali hapa pabadilike, pawe na mazingira ya kikanisa. Basi kama tukiwa na michezo, tutaenda kutafuta sehemu rasmi yenye viwanja vya michezo. Na mpaka kufikia juzi, basi tunaona kwamba mazingira yamebadilika, yamekuwa sasa na hadhi ya kiparokia. Zaidi ya hapo, na nilipomwambia kwamba tunahitaji kuwa na ofisi, lakini pia tuwe na sehemu ambayo watoto wa mafundisho watakaa kwa utulivu wakisoma na kuelewa kile wanachofundishwa, lakini pia sehemu wanakwaya watakapofanya mazoezi yao ya kwaya. Nilimwambia tukue na sehemu ndogo, lakini siku amekuja kuchora ramani na kuweka chokaa na kuanza kuchimba msingi, kila mtu alishangaa, ikiwemo mwenyekiti. Akasema tutaweza kumaliza jengo kubwa namna hii? Lakini kwa nguvu ya Mungu basi tunaweza. Nipende kumshukuru yeye pia kwa ubunifu mkubwa kwa mazingira na mambo yote yanayoendelea hapa parokiani. Na mwisho nipende kumshukuru mhasibu wetu wa parokia mpya. Mhasibu yupo? Basi yeye pamoja na kamati ya fedha na pamoja na mapadre tunakuwa hatuna wasiwasi katika mapato na rekodi ya fedha, matumizi, mapato na matumizi ya fedha zetu, kwani wao wamekuwa ni moja ya nguzo imara katika kukimbiza maendeleo ya parokia yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Niendelee kutoa shukrani kwa wanakwaya wetu ambao wamekoleza ibada yetu ya misa. Asanteni sana wanakwaya ambao ni mchanganyiko wa kwaya ya parokia mpya Mtakatifu Petro Klaveri, lakini pia na wanakwaya wa parokia mama kutoka Inyasi wa Loyola. Mungu awabariki sana kwa ushirikiano wenu, lakini pia kwa uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba anayeimba vizuri anasali mara mbili. Niwashukuru pia Utoto Mtakatifu katika masuala ya ibada, lakini pia mafundisho na umisionari kwa watoto wenzao. Wamekuwa chachu Katika umisionari hapa parokiani, na tunategemea pia kufanya umisionari nje ya parokia yetu kadiri tunavyojipanga na tukitegemea baraka za Mungu, basi tunaweza kwenda vizuri. Nipende kuwashukuru vyombo vya habari, Redio Mwangaza waliokuwa wakirusha moja kwa moja matangazo, Redio Maria nao wakirusha moja kwa moja matangazo yao, Juve Media pamoja na Precious Blood Online pamoja na vyombo vingine vya habari. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema ya kueneza habari njema ya wokovu kwa njia yenu ya vyombo vya habari. Mungu awabariki sana. Mwisho, nipende kutoa shukrani kwenu nyote mlioshiriki pamoja nasi. Hatukutegemea kupata umati mkubwa huu, lakini basi umati huu unatuonesha ni neema na baraka za kimungu, na zaidi unatoa mwanzo ulio mwema kwa parokia hii mpya. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.